Ni attitude ya kwamba sina kitu ya kutoa, ama ile kitu natoa ya kutoa ni kidogo sana, sitatoa. Haleluya. Kwa hivyo kama umeingiwa na hiyo kitu ndani yako, unasikia ya kwamba ile kitu uko nayo ni kidogo, siwezi nikatoa, basi jua hiyo ni attitude mbaya. Sema ishindwe. Biblia inasema ya kwamba yoyote ambaye ako na kidogo kutafanywa nini? Na kutafanyika nini? Hiyo ni principle iko kwa Bible na ni New Testament, ni Yesu alisema. Kwa hivyo anytime unaenda unasema ya kwamba sitatoa kwa sababu niko na kitu kidogo, jua katika ulimwengu wa rohoni kunafanyika nini? Haleluya. Hiyo attitude ya kusema ya kwamba sina kitu ya kutoa ama hata sina, jua hiyo inafanya ufanye nini? Inapewa mwingine. Kila mtu ako na kitu cha kutolea Mungu wake. Haleluya. Hata ule mwanamke ambaye alikutana na Elia, ilibidi atoe mkate ambao alikuwa anakula wa mwisho akufe. Ilibidi kwanza atoe. Haleluya. Kumbe hakujua ilikuwa ni mlango ya Mungu kumbariki. Wakati wowote unaomba maombi unasema Mungu tafadhali badilisha maisha yangu, Mungu anakupatianga sadaka ya kupeleka kanisani, ni vile wewe ujuangi. Anakupatia kitu ya kupeleka kanisani ambayo inaitangwa mbegu. Haleluya. Wakati wowote unainua mikono hapa kanisani unasema Mungu tafadhali nibariki, Mungu anakupatianga sadaka ili ukileta kwa kanisani, hiyo ndiyo atatumia kukupatia mavuno. Wewe unataka kuvuna na ulikula mbegu. Haleluya. Anytime, angalia, wakati wowote unaenda kuomba, Mungu ninakuomba tafadhali, sasa ninataka nibariki. Mungu anarespond na kukupatia mbegu upeleke kanisani ili upate. Ndio maana kwa Biblia inasema usidanganywe, mwanadamu kile ambacho anapanda ndicho anavuna. Kwa hivyo jua ya kwamba the immediate prayer ya Mungu kukubariki ni kukupatia sadaka ya kuleta kanisani, ili ukileta hiyo isababishe mavuno yatokee kwako. Lakini Wakristo tukiomba hiyo maombi, Mungu akileta huwa tunakula. Haleluya. Kunafanyikanga nini mkulima ambaye huwa anakula mbegu hapandi?
Hakuna. Hakuna.
Hivyo ndio kunafanyikanga kanisani.